Vita dhidi ya pombe haramu katika kaunti ya Taita Taveta vimeshika kasi huku asasi za usalama kaunti hiyo zikifanya misako kwenye maeneo bunge manne. Tayari maeneo sita ya kuuzia vileo haramu yamefungwa huku watu wapatao 20 wakikamatwa. Mwanahabari wetu Keith Simiyu alihudhuria kikao cha faragha cha usalama eneo hilo na kutuarifu yafuatayo sasa.
Wakati vita dhidi ya pombe haramu inazidi kuendelezwa na asasi za usalama kote nchini, niko eneo hili la Maweni, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo nyuma yangu ni mtaa ambapo biashara hii imezidi kunoga, na asasi za usalama zimesema tu kwamba zitazidi kufanya lolote liwalo kuhakikisha kwamba biashara hiyo imewezwa kutolewa kwenye jamii.
We have not done so many raids, about 200 raids. We have netted a raft of brews. The most brews that we get here locally, away from the traditional, the conventional brews, we have Pasha, the traditional brew that is Pasha. Pasha, we've netted about 1,000 liters. Kangara, we've netted about 2,500 liters. Bangara, we have done 5,000 liters. Changa, we've done about 200 liters. Then we have the catalysts, the pieces that make these reagents work faster to make the brews more potent. We have also been getting those catalysts, and most of these people have been apprehended. They've been taken to court. Some of them are serving, some of them are still undergoing the court process. We've also closed quite a number of outlets. We closed non-compliant alcoholic outlets. So far we have closed 6, but we shall be reporting more as we move from today. By Wednesday, we should have done half of it. We have closed chemists, which are not licensed. We closed 5. We have closed 3 agrovets, and we are still cleaning.
Because there will be a meeting where during inspection or vetting of those premises before licensing, definitely they must be told on the condition, like what the county commissioner had said about selling of alcohol below the 250 ml, they will be told.
Hizi tu ni baadhi za hisia kutoka kwa asasi za usalama ambazo wameweza kuweka wazi kwamba hawatalegeza kamba katika vita hivi, na wamezidi kusihi tu jamii kuweza kuwasaidia katika vita hivi kuhakikisha tu kwamba wale ambao wanapatikana wakiendeleza biashara hizi basi wanaweza kukamatwa na kufikisha mbele ya mahakama. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Maweni, Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.